Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Kama analiona hilo, wakiwaruhusu watoke, mimi nakubaliana nao. Chama bado ni mkubwa, nampigia saluti. Saido ni mkubwa, Luis Miquissone ni mkubwa, Bocco ni mkubwa, lakini sasa kuna kitu kinaitwa nini? Changamoto ya maisha katika sehemu nyingine. Binafsi hawa niliowataja, hata kama sijasema wameondoka, hata kama wataondoka, niko sahihi, ili nitakapoleta wengine, ili niangalie sasa, je, wale wameondoka, hawa viongozi na benchi la ufundi watakaloliamua kuhusu wachezaji, mimi niko tayari. Sasa mimi nasikiza viongozi. Unajua kwa nini nimewaachia viongozi na mwalimu mkubwa kama huyu? Kwa sababu mimi sasa hivi wachezaji wote wa Simba waliokuwepo wale, kwangu mimi naona ni wazuri. Umeona? Lakini sasa kuna kacha fulani ya Simba imekuwa kama imenywea kidogo. Sasa itapatikana vipi? Inawezekana viongozi wamegundua kwamba tukiwaondoa hawa, ile kacha inaweza ikafanya, tukileta rotation nyingine inaweza ikasaidia. Ndio maana naunga mkono viongozi watakachokiamua. Wakimuomba Luis Miquissone akaenda kwa mkopo akikubali, is okay, niko vizuri. Kwani kuanzia Luis Miquissone, kuanzia Chama, kuanzia Saido.
Chama kipenzi cha mashabiki.
Ndio nisikilize sasa. Na maana yangu sio kama namkataa na nitamuomba lazi. Simkatai, lakini na jambo langu sasa. Jambo langu linazidi kudharauliwa mjini hapa na watu ambao hawana vision ya mpira.
Jambo gani?
Unajua hata ndani ya nyumba ukiona kuna sehemu kidogo kuna mapungufu yanakuja, alafu anatokea watu wanataka kukudharau, unaangalia ni kwa nini? Unaweza kumwambia hata wife kidogo, naomba ukakae wiki moja pale nyumbani kwetu ili nirekebishe hili jambo, ili nikose niweze kupata hii heshima. Sasa nimeona vile ndani ya Simba kuna dharau zinafanyika, kuna watu ambao ni wadogo, hawana vision ya mpira, hawana science ya mpira hapa ndani ya Tanzania wanadharau Simba. Sasa wakati wanaidharau Simba, viongozi nao wanaona kabisa kwamba kuna baadhi ya wachezaji, kuna baadhi ya watendaji wanasababisha Simba idharaulike. Kwa hiyo na unajua Tanzania tunachukiana, ukikaa hata sasa hivi ukikaa kwenye hii media muda mrefu, miaka 10, unasikia jamaa kamloga bosi. Umeona? Yule jamaa vipi? Kumbe hajui kama ni utabibu wako, ni nidhamu yako ulionyesha katika kazi yako. Hata angalia ile watu wanaangalia kwa nini kaka sana. Kuna watu wengine wanaenda mbali mpaka Kapombe, Shabalala kwa sababu amekaa sana. Lakini mimi nasema hivi, viongozi kama wakiamua kuachana na baadhi ya wachezaji, si ndio maana yake? Bali mimi napenda waachane nao vizuri kwa sababu ni wachezaji ambao wana heshima kubwa ndani ya Simba. Wachezaji wote wa Simba wale wana heshima kubwa, hususan Kapteni John Bocco, namheshimu sana brother. Lakini kama viongozi wameona sasa inatosha kwa kipindi hiki sasa, ngoja tulete rotation nyingine kidogo tuangalie, je, ni nini? Kwa sababu nimeona mfano wakati viongozi wanamtoa Robertinho, wanamuondoa baada ya kufungwa goli 5 na Yanga, zikaonekana ndio sababu. Unajua mimi nazungumzia goli 5 kwa sababu haziniumi, kwa sababu ukifungwa goli 5 si ndio maana yake ule ni mpira, si ndio maana yake. Baada ya Robertinho kuondoka, viongozi wakugundua kwamba Robertinho hapa inawezekana ndio ana kitu ambacho anakichelewesha ndani ya Simba, akamuondoa. Sasa mimi nikapiga kelele, kwa nini Robertinho kaondoka? Lakini baada ya kuona kocha aliyokuja nikapiga sauti, kumbe viongozi wako sahihi kumuondoa nani? Robertinho. Kwa sababu angalia, umemuondoa Robertinho, unamleta kocha mkubwa kama huyu Afrika. Umeona? Nani atalalamika?
Ehe, twende hapo hapo kwa kocha. Nimepitia baadhi ya komenti za mashabiki wa Simba. Kocha Benchikha wanasema ni mkubwa kweli kweli, lakini wachezaji alionao ndani ya Simba ni wa kawaida. Hili wewe unakubaliana nalo?
Mimi niseme kitu kimoja. Unajua kwanza kazi ya ukocha ni kazi ya ufundi na ni kazi ya vyeti. Si ndio maana yake? Kabla kocha hajasaini mkataba, anachukua kwanza profile ya klabu. Lazima angalie kacha ya klabu. Hakuna kocha mkubwa kama anayesaini tu. Kwa hiyo ameangalia wachezaji wa Simba, akaangalia viongozi wa Simba, akaangalia shabiki wa Simba, akaangalia assets za Simba, akajua anaweza kufanya nao nini? Kazi. Ndio maana akasaini. Kwanza niwajulishe ndugu zangu wajue hivyo. Yule kasaini baada ya kuanza kuangalia. Sio sisi wa Tanzania tunasaini kabla ya kuangalia unapoenda kufanyia kazi. Wenzetu wale wamesaini kutokana na nini? Na alipoenda kufanyia kazi. Kwa hiyo yule kaanza kuangalia kwanza kazi yake inasemaje na watu wake inasemaje, ndio maana akasaini. Hicho cha kwanza. Cha pili, hawa washabiki ambao wanaongea kwamba kocha ni mkubwa, wachezaji ni wadogo, hawa sio washabiki ambao wanaofuatilia mpira. Ni washabiki ambao wanaenda kushangilia tu na kurudi. Maana sisi wengine Mungu anatujalia mpira wenyewe tunafuatilia. Sababu yule kocha, si ndio maana yake, ndio amemuona Kapombe kabla ya kusaini. Kwa hiyo yeye amepewa mamlaka ya kufanya, si ndio maana yake, mabadiliko madogo madogo pole pole kwa jinsi muda unavyofanyaje unavyoenda, sio vupu. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wale wote ni wakubwa na ni wazuri. Ndio maana nikarudia tena. Bali kama viongozi wamesema kuna baadhi ya wachezaji ambao tutaamua sasa tuwatakie mkono wa kaheri wakafanya kazi sehemu nyingine, riziki yao hapo imeisha. Mimi nasema naungana na viongozi mkono kwa yule mchezaji ambaye atamuona. Mimi sio mpenzi wa mchezaji. Mimi ni mpenzi wa hii Wa hii logo. Si ndio maana yake? Mimi si mpenzi wa mchezaji wala kiongozi. Si ndio maana yake? Yaani mimi ni mpenzi wa hii logo. Hii logo atakayeifikisha nchi ya ahadi ambayo mimi napaona panafaa, naendelea kumshabikia zaidi. Na mpaka sasa hivi hata kocha mkubwa ambaye ninaye, mimi binafsi bado nimempa nafasi yangu ya kumwangalia akitoka robo kwenda nusu. Ndio nitatia tiki kama ni kocha mkubwa zaidi. Lakini kwa sasa bado namuona kama vile akina Robertinho, namuona kama vile akina Uchebe, sababu wote sasa wamenifikisha robo. Si ndio maana yake? Bali mimi target yangu mimi kama Jabiri, mwanachama wa klabu ya Simba, tawi la Simba la mpira na maendeleo, nasema hivi, lazima kocha huyu nimpe CV zote atakaponitoa robo kwenda nusu. Mimi target yangu iko pale pale. You know maana yake? Hapo ndo nitatia tiki kwamba kocha huyu ni mkubwa zaidi. Lakini kwa sasa nitamuona ni wa kawaida kama wale wale waliopita wengineo, na nitampa heshima kama ya wale wakina Uchebe wote, nitampa heshima yake. Lakini atakaponitoa robo finali kwenda nusu finali sasa nitamuongezea heshima kubwa. Si ndio maana yake? Nitaona sasa ni kocha mkubwa zaidi, na hata viongozi nitaona wamelenga sehemu ni kubwa zaidi. Lakini kwa sasa niseme kitu kimoja, atakachokiamua kiongozi kwa dirisha dogo hii, mimi niko tayari. Hata akiniambia bwana Manula, yeah, niko sawa. Yeah, niko vizuri tu. Atakayekuja nitampokea yoyote kwa pale Simba kwa sasa, sababu wote wamecheza na wote performance yao ni ile ile, na wote bado wanacheza ile ndani ya changamoto. Sasa sijajua changamoto ni ipi. Siwezi kukimbilia kwenye masuala ya utabibu. Nitakimbilia tu kwenye science ya mpira. Kwamba inawezekana nitakapofanya marekebisho kidogo ya rotation, baadhi ya wachezaji nikileta wanne nikitoa wanne, au nikileta watatu nikitoa watatu, inawezekana ikawa is okay, hususa kwa wachezaji wa kigeni, hususa ni wachezaji wa kigeni zaidi. Wachezaji wa Kitanzania sina neno lao sana, si ndio maana yake, na waacha kama walivyo, bali tu kwa wachezaji wa kigeni zaidi. Lakini nina imani ndani ya wachezaji wa kigeni hao, basi kuanzia John Bocco, kuanzia Baleke, kuanzia Saido, kuanzia Chama, kuanzia Luis Miquissone, si ndio maana yake, ikiwezekana anajilipua hata Onana mwenyewe wachezaji sita, iwezekana viongozi atakapoliamua ndani ya hao wachezaji hao, niko sawa nao. Lakini huku kwa Shemaloni huku kidogo aniache. Huku Shemaloni aniache.
Bwana, mimi nataka tumalize na hili hapa. Mara baada ya usajili wa jana kutambulishwa kwa Saleh Karabaka, kuna baadhi ya mashabiki walibeza usajili ule wakasema ya kwamba Simba inasajili wachezaji na wanakwenda kukaa benchi. Tumeona kama kina Jimson Mwanuke asilimia kubwa, Mohamed Musa wamekaa benchi bila kucheza. Hii ina maana gani kwa usajili huu wa Simba? Je, atakwenda kukaa benchi pia?
Asante. Kwanza niwaambie washabiki wenzangu, kwanza wanapoongelea masuala ya Simba lazima waijue Simba iko wapi. Unajua Tanzania wengi hatujui kama Simba imetuacha. Hatujui. Tunajua Simba bado tunayo kama ilivyo Yanga, kama ilivyo Azamu, Mlandege. Umeona? Simba imetuacha. Imetuachaje sasa? Simba imetuacha katika mfumo. Yaani mfumo wa klabu ya Simba, hakuna timu yoyote ya Tanzania ligi kuu hapa ambayo inao. Huo mfumo aliokuwa nao Simba ni wa kipekee. Si ndio maana yake? Sasa kama mfumo wetu ni wa kipekee uko duniani au uko Tanzania, uko katika nchi ambazo zimeendelea. Umeona ule mfumo? Ndio mfumo ambao nakutolea mfano, anaendesha nao timu Man City, ndio huu wa Simba. PSG ndio huu wa Simba.
Huu wa kusajili wachezaji na kutokuwatumia?
Nisikilize, hawa wanaolaumu nasema, kwa nini anakuja wachezaji wanakaa tu? Hawajui kama Simba imetuacha. Sasa wangejua Simba ikoje, sinema wasingelaumu usajili huu hawa vijana na hawa Tanzania ambao wanakuja ndani ya Simba. Yaani sasa hivi kijana ambaye anachipukia ni mzuri, kimtajia Simba tunakwambia niko tayari kwenda. Sina maana. Sasa mtu achelewe kushika milioni 2, milioni 5 kwa sababu ya kusubiria acheze. Wewe akufurahishe wewe. Unalalamika. Anachukua kwanza milioni 4 kwa mwezi. Sina maana yake. Haya masuala ya kucheza atakuja baadaye, na ndio maana unaona kacha ya Mtanzania yote sasa hivi. Akibutua watu akipata viela kidogo anakimbilia kujenga. Anakimbilia Kigali. Hakuna Mtanzania anayeweza kuwekeza. Sina, anachukua nyumba, anachukua gari. Kwa hiyo hata wachezaji anawaona akifuatwa na Simba wanahitaji milioni 4 za pamoja ili naye ajenge, anunue gari. Inabidi aende wapi? Inabidi aende Simba. Kwa hiyo wale wasiwalaumu, ni kutokana na mfumo wa Simba ulivyo. Simba inalipa kwa wiki. Simba inalipa mwisho tarehe 25 kwa mwezi. Si ndio? Simba ina uwanja wake wa mazoezi. Simba ina hosteli bora, iko kule Micho office. Simba ina klabu bora, ile klabu ya Simba pale Msimbazi. Unavyoona klabu ya Man City ndio ilivyo ile ya Simba. Kwa hiyo Simba imeboresha vitu vyake, imeweka katika weledi. Hata mtu akiangalia tu kwenye YouTube anajua kabisa kwamba hapa Simba kuna weledi hapa. Sasa hili swala ambao Simba ambao wameenda nao kulitangaza hili, kulipa kwa wiki kwa mchezaji au kwa kiongozi yote na kulipa kwa mwezi tarehe 25 mwisho. Tofauti na Yanga na Azamu. Yanga analipa tarehe 1, tarehe 31, tarehe 30, tarehe 2, lakini Azamu analipa tarehe 30, tarehe hivyo hivyo. Lakini Simba mwisho kwa mwezi ni tarehe 25. Na ukitaka kwa wiki unalipwa. Na kila kiongozi wa Simba unayemuona na kila anayefanya kazi za Simba yoyote analipwa mshahara kwa mwezi. Ile sio timu ya kujitolea blaza. Ndio maana unaona hatuna masuala ya kusema si twende bure mechi hii. Tushapewa elimu na viongozi kwamba ukimwona mtu anayefagia Simba Mo Arena kule Bunju kwenye uwanja wa Simba, Yule analipwa mshahara. Yule anayefungua geti Simba Mo Arena analipwa mshahara. Umeona? Kwa hiyo wale watalipwa na nani kama nyinyi mkiingia bure? Si ndio maana yake? Ili wale wapate mshahara lazima sisi tulipe nini? Viingilio. Bali tunashushiwa tu. Kima cha chini inaweza ikawa 3000, elfu ngapi? Na ndio hilo ninalokuambia, hiyo watu hawajajua. Unajua mpaka leo kuna wengine hawajui uwanja ule wa Simba unaitwaje? Hawajui. Ule unaitwa Simba Mo Arena. Na yote majina yana maana. Na kama huna majina matatu upate mkopo. Na kama huna majina matatu ufungi ndoa. Sasa majina matatu yana maana. Simba ni wenyewe wamiliki wa 51%. Ina maana ilikuwa inaitwa ni shamba, si ndio? Wenyewe ni wamiliki wa shamba hili ni nani? Ni Simba. Si ndio maana yake? Aliyosababisha uite uwanja, pichi ya uwanja yule na nyasi ni mwekezaji mkuu Mohamed Dewji Mo. Tukampa heshima yake naye tukaita Mo. Si ndio maana yake? Alafu arena maana yake michezo ina mbalimbali. Hivyo akina Kiduku akitaka kupigana ngumi kwa tukakodisha. Tukaingiza hela. Ya wakapigana ngumi tofauti na complex hawaruhusiwi. Sasa angalia majina matatu na yote yana maana. Mfano sasa hivi Simba siko Zanzibar. Tayari pale hela inaingia. Wewe kuna timu zinakuja pale zinafanya mazoezi, Simba anaingiza hela. Lakini hilo waandishi habari na Watanzania wengine hawalioni, wanaangalia tu si Yanga anavyokimbizana, ameenda amefunga, amerudi goli 5. Ndio hicho wanachokiangalia tu Watanzania, hatuangalii utendaji. Je, huu utendaji wa Simba? Mpaka leo Simba ina uwanja wake wa mazoezi, nyasi mbili ya bandia na original. Si ndio maana ina eneo lake mwenyewe. Hivi unajua kama una habari Simba na Yanga, Yanga haikopesheki, Simba inakopesheka. Hiyo una habari unayo? Kama huna mwenye nyumba na mpangaji yupi anapata mkopo haraka? Maana yake Simba anakopesheka ana kwake. Yanga hakopesheki kwa sababu ana Yanga ya wananchi, Simba yenye nchi. Simba nguvu moja. Daima mbele nyuma mwiko. Umeona hizi sera zimekuwa tofauti. Si ndio? Simba nguvu moja. Daima mbele nyuma mwiko. Ndio tofauti Yanga hao. Na vile vile hata hizi logo. Si ndio maana yake? Simba ina logo ya utalii wa Tanzania. Yanga ina logo ya taifa la Tanzania. Lakini sasa logo ya Yanga imesababishwa na watu. Si ndio maana yake? Ndio amempa mwaka 64. 64 zinafanyika sherehe Mango, 64 tunapata uhuru. Ndio akampa ile logo. Santeni kwa sehemu yenu isaidia kwenda kuomba uhuru. Kwa hiyo tunawapa zawadi hii hapa, endeni mkasajili. Wakapewa ile nembo ya taifa, Mwenge. Simba akapewa nembo ya utalii wa Tanzania na serikali ya Tanzania. Lakini huyo mnyama sasa tatizo lake ameshushwa na Mwenyezi Mungu, ni wa Mwenyezi Mungu duniani hapa. Mnyama Simba ni wa nani? Ni wa Mungu, sio wa mtu. Ndio maana anaruhusiwa kufanyia marekebisho. Sasa alikuwa Simba mzima huyu. Mbona sasa hivi amebakia kichwa? Lakini wasomi baada ya kuingia katika uwekezaji wakasema hivi, huyu Simba hivi alivyo, Yanga akikufunga akwambia nimenyanyua mkia nimekuweka. Kwa mujibu ya wasomi yule ni maneno machafu. Si ndio? Tufanyeje? Watu wakakaa chini wasomi, turekebishe. Simba mzima alikuwa amenuna, si ndio? Tuweke kichwa tu ambacho muda wote kinataka kifanyeje? Kile. Ndio maana akaweka kichwa hiki. Yule Simba mzima amemtoa. Angalia washabiki wa Simba na wanachama wa Simba walivyokuwa na uweledi. Umeona amepiga kelele marekebisho hii nembo. Lakini rekebisha ile pale ya wenzetu uone. Asante sana mtangazaji. Ukirekebisha unaenda jela.
Jamani, nikushukuru sana.
Nashukuru sana bwana. Pamoja.